Na niliangazie hili wale marejendali ambao wametoka ndani ya Simba na ingizo jipya ambalo limefanyika ndani ya Simba. Unaona viatu vyao sahihi vimeweza kufungwa kamba na pengo limeshindwa kabisa kuonekana. Tuanzie kwa Mwamba Lusaka. Clatous Chota Chama anaondoka Simba, anaingia Jean Charles Ahoua. Viatu vya Clatous Chota Chama alivyoviacha Simba, na lihali mlikuwa mkizungumza na bora tu aende kwa sababu hakuna anachokifanya ndani ya Simba. Jean Charles Ahoua kwa muda mrefu, kwa muda mfupi ambao imeingia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, pengo la Clatous Chota Chama linaonekana.
To me, Chama naongea hapa, naongea kama Sam Simba na haya ni maoni yangu, watu wasiniataki. Mimi Chama naona pengo la pale kwetu Simba bado lipo. Kivipi? Chama ni kilainishi, Chama ni pasa. Chama anapoingia kwenye box huwa hatamani kufunga Chama, akili yake iko nani kaingia, nani iko kwenye space, si ndivyo? Lakini ukimwangalia Jean Charles Ahoua anatamani sana kufunga, yaani akili yake iko kwenye kufunga. Kwa hiyo hawa watu wana utofauti, yaani namba 10 ya Jean Charles Ahoua na namba 10 ya Clatous Chota Chama ni tofauti, kwa sababu Chama ana uwezo wa kugeuza na kukuweka na kukudondosha ndani ya 18, asiwe na tamaa kabisa ya kufunga. Akatupa jicho lake la kinyonga akamwekea mtu ambaye hata mtoto aliyozaliwa leo anaweza kwenda kufunga, si ndivyo? Kwa hiyo ukimwangalia mtu Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana, siwezi kumdrop kwa hiki ambacho ametugeia, lakini huwa uchezaji wake yeye ni mtu ambaye anasimama sana kwenye matukio,
Mtu ambaye
anakuwa kwenye matukio, yaani tukio ambalo kwamba yeye ndio yuko kwenye nafasi huwa hawezi kukuacha. Mfano mzuri angalia ambalo juzi anatuweka katika hali nzuri. Mimi sikuamini kwenye ile nafasi kama kwanza mimi nilijua Ateba ndo anakwenda kufunga, lakini Ateba aliwazungusha mabeki wawili na ile pia kuwazungusha kama hakumpa pasi, kama yule bwana amepitia ule mpira akaugonga hapa, golikipa kavutika kaikandamiza, watu walete. Kwa yote anahusika sana kwenye matukio. Yaani matukio yake yeye ni moja tu umemuona. Sio mtu wa kuonekana anao kaingia katoka anao, huwa hana Jean Charles. Jean Charles anatumika tu kwenye matukio. Yaani tukio leo yupo kaweka. Na ndio maana unamuona kwenye assist.
ndio mzuri huyo.
No. Yaani
Kwa sababu kuna muda kama mimi nakumbuka ukimwangalia Clatous Chota Chama na vile vitu alivyokuwa anakivifanya, kuna muda anaweza akawa kwenye zone ya 18 ya timu pinzani.
Naam.
Ni muda wa yeye kutafuta nafasi ya kushinda, ila anataka kuanza kuupakapaka mpira rangi.
Ndio namba 10 alivyo. Namba 10 asilimia kubwa huwa tunahitaji kupata mtu ambaye anatupigia pasi ya mwisho. Si ndivyo? Kwa hiyo ndani ya Simba pale huwa hatuna huyo mtu. Kwa hiyo ukimwangalia Jean Charles Ahoua amekuwa kama namba 9 mfungaji. Na ukiangalia kama tungempata mtu kilainishi namba 10, Simba sio sasa hivi tu kuongoza, tungekuwa tuna idadi kubwa sana ya magoli mengi. Kwa sababu ukimwangalia mtu kama Ateba, Ateba ni mtu ambaye anahitajika umpigie mpira kwenye press and pass ili aende akakutana naye aweke. Si ndivyo?
Kumwekea tu kwenye njia.
Bas, mtu kama Ateba, mtu kama Ateba nani huyu Stephen Mukwala. Stephen Mukwala huwa anatokea kwenye zoni ya pembeni ili umuone atokee wide. Ndo anakuwa anaingia, anapunguza, anaweza kufanya matukio mengi. Lakini ukimwangalia Ateba, Ateba na stick sana kwenye eneo la wapinzani. Kwa hiyo yule anahitaji malisho, malisho anatakiwa apate kutoka kwenye viungo wake wa chini. Sasa sisi hatuna huyo mtu. Yaani Simba kama tungempata namba 10 kilainishi, si ndivyo?
Namba 10
Namba 10 kilainishi. Namzungumzia, umeniambia kwamba nijaribu kuwaunganisha kati ya Chama na Jean Charles Ahoua. Chama ameshapata ufalme mkubwa sana Simba Sports Club. Na hakuna mshabiki yoyote wa Simba.
amekaa kwa muda mrefu.
Tutabaki tu na upinzani kwamba ule kashaenda Yanga sisi wa nini? Lakini kwenye moyo wake unamsuta kwamba Clatous Chota Chama ni top top ndani ya hivi vilabu, anaweza akaja leo Simba pale Fadlu akamwanzisha mwanzo mwenga bila shida. Na hata pia mtu kama yule anaitwa Saido Ntibazonkiza, mimi naamini leo hii Simba anacheza. Tuache unafiki. Saido Simba anacheza vizuri kabisa bila shida. Kwa hiyo tuongee mpira kwamba kuna wakati kuna mchezaji anaweza akaja akacheza, si ndivyo? Na akakuonesha kitu. Lakini kuna vitu ambavyo labda vimesababisha kwamba tuliamua kutoa watu ili kuja kutengeneza timu ambao tunahitaji vijana wadogo ambao wanaweza kutupeleka kwenye nchi ya ahadi zaidi ya miaka 4 5. Si ndivyo? Kwa sababu ya energy ambao wanayo na wanaitoa. Na wewe hata ukiangalia sasa hivi baba, hata Simba uwekee dakika 120 tucheze mpira, tunakwenda.
Na kuna hiyo walifanya
Ya, kwa sababu spirit kubwa ya upambanaji vijana wanajua tuna ukosefu wa makombe zaidi ya miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo tumekuja sisi tutengeneza imani na mashabiki wetu pamoja na viongozi na benchi la ufundi. Kikubwa ni matokeo, na ndio maana ukiangalia Simba hata kuna wakati inashinda hujui inashindaje.
Kuna wakati
Simba inashinda wewe hujui inashindaje.
Vipi?
Ya. Wewe angalia Simba na Dodoma na wapi Mashujaa. Ngongo ngongo tumeondoka pale dakika za mwisho tumeshinda.
Si ndio Dese Mukwala?
Ya, si ndio hiyo sasa?
Ja wa?
Ya, ndio maana nakwambiaje, timu ambayo inahitajika kupata matokeo tia goli nyingi haraka. Yaani unapotengeneza nafasi weka. Tulipoteza nafasi nyingi sana siku ile mechi na Mashujaa.
Lakini mimi huwa na imani kitu kimoja, timu ndogo zinapokutana na timu kubwa, baadhi ya wachezaji hata pasipo kupewa pesa wala kuambiwa morali, mimi na imani ya kwamba zile timu ndogo zinapokutana na timu kubwa zinaikamia wakiwa na imani ya kwamba ninaweza nikaonekana katika mchezo wa leo, nikana mimi pia nikaenda timu kubwa.
Mimi sikukatalii unachoongea. Unaongea sahihi. Iangalie Simba anacheza na Coastal Union. Si ndivyo? Tumeshinda goli 2 hafu ya kwanza, si ndivyo? Tumeshinda goli 2. Lakini kipindi cha pili Simba wanakuja kuweka, yani kuwadharau Coastal Union. Si ndivyo? Tuliwadharau.
Tayari si ulikuwa na mtaji wa kutosha?
Uweze sasa kwenda kuidharau timu ambayo wewe unajua hawa ni washindani wangu, niko uzani nao moja kwenye ligi. Hauwezi kwenda kumdrop mpinzani wako. Ukienda kumdharau mpinzani wako umekwenda kuinajisi soka. Lazima umheshimu mpinzani ambayo uko level naye kwenye tournament, si ndivyo? Coastal Union na Simba Sports Club wako level moja kwenye mashindano. Lakini sasa Yep.
ligi kuu. Sio kwenye level, sio level. Yaani level ya Simba na Coast, Simba yuko juu sana.
No. Mimi nazungumza usajili leseni. Si ndivyo?
Kwenye michuano.
Yaani kwenye ukija kumwambia Coastal Union yuko NBC, Simba nayo yuko NBC. Vigezo walivyoingia navyo Coastal NBC hada kwa hiyo lazima uende kwa mheshimu. Ukubwa wako, kuzaliwa, msuli wako wa pesa, msuli wako ukiangalia benchi la ufundi, ukiangalia management yako ni kubwa tofauti kabisa na Coastal Union labda na Dodoma Jiji. Kwa hiyo ukiangalia vilabu viwili hivi Simba na Yanga ni wakubwa. Lakini sasa ndani ya pitch ndio maana unakuta kwamba hawahitaji kufungwa. Wakifungwa lazima wanaangalia nani mchawi. Hawajui kwamba huu ni mpira, lolote linaweza kutokea. Hawataki kufungwa kabisa Simba na Yanga. Yaani ukitaka kumfunga Simba
wewe pia ukiwa na odha, ukiwa kocha huwezi kupenda kufungwa.
Sasa kama hivyo mimi naamini kabisa.
Kwani ukiwa na timu ukaweza kuiongoza unapenda kufungwa?
Mimi naamini hivi, hiyo dhana ya timu za daraja la kati za kwamba tukienda kucheza na Yanga au Simba turudi nyuma wote nyuma mpira. Lakini kama wangeenda kuwauliza maswali kwenye hivi vilabu, mimi naamini wanaweza kupata matokeo. Lakini tayari mentality kichwani kwao imekaa, hawa ni majanti wakubwa, acha tuwaheshimu, tukae nyuma ya mpira. Kwa hiyo ukikaa nyuma ya mpira, ukiwaruhusu Simba Sports Club wakija kukupress, lazima utatengeneza makosa ya kujirudia na watakwenda kukuadhibu. Lakini kama mimi naamini Simba wakiulizwa maswali kama na Dodoma Jiji, wakiulizwa maswali kama na Pamba, tumeshuhudia siku ile, tumeshuhudia mechi na Mashujaa. Simba watu walikwenda kuwapress vizuri. Tumeshuhudia mechi na Coastal Union, Simba alikuwa anakwenda kupresiwa na magoli yaliyofungwa ni ajabu tu. Kwa hiyo mimi naamini ule uoga wa timu za madaraja ya kati kwenda kuwapress, kuwauliza maswali vilabu vikubwa, Kuthubutu, good, umetumia lugha nzuri sana.
Kuthubutu.
Kwenda kuthubutu kuwauliza maswali ndio kitu ambacho kinakwenda kuwagharimu, kwa sababu wanaamini kwamba tumeenda kukutana na timu kubwa, sawa, lazima uende kumheshimu. Lakini je, unamheshimu kwenye engo gani? Lazima uende kumwataki. Kama kwa mfano narudi nyuma kidogo kwenye mechi ya Coast. Baada ya yule Maabadi kwenda kuwafunga goli la pili, akasema, aliulizwa, mli mpaka hafu ya kwanza mnakwenda kwenye dressing room mlikuwa mko nyuma goli mawili. Kocha alienda kumiambia nini ili mkirudi mje mfanye nini ili kuweza kupata matokeo? Akasema kwamba tuliambiwa na kocha kwamba kipindi cha pili Simba watarelax, watataka kupata idadi kubwa ya magoli, na tukiamini kwamba Simba kuna maeneo wana weakness. Kwa hiyo sasa sisi tukaambiwa wakimove kuja kutuataki, wakitengeneza mashimo nyuma, sisi twende tukayavamie. Na ndio kitu kilichokuwa kimetokea. Musa Kamara alimove mpaka nje ya 18. Wakati huo Simba alikuwa anakwenda kuwashambulia Coastal Union, si ndivyo? Baada ya Coastal Union kupata ule mpira, ilipigwa long. Matampi alipiga mpira mrefu moja kwa moja, badala Chef Fondoh Malone kwenda kuwin ule mpira akaukosa. Maabadi moja kwa moja alikwenda kuugusa, ukaenda kudondoka kwa mchezaji.
Sasa uone kama hizo ni hesabu ambazo kuwa kwenye high balls kama hizo, kuna vitu viwili ambavyo huwa tunaviangalia.
Idadi kubwa
Unapokuwa unaruka, piga hesabu ya kwamba huu mpira unapokwenda nina uhakika nitaufikia.
Naam.
Mimi naweza nikapiga hesabu ya kwamba huu mpira siwezi kuufikia, lakini baadaye nikaukosa, tayari ikawa ni technically kwa mchezaji pinzani.
Kwenda kufanya makosa ambayo nimeyafanya.
Wakati Simba wanakwenda kuwataki Coast, walikuwa na idadi kubwa sana wachezaji kwenda kwenye lango la Coast, wakajisahau nyuma. Lazima utengeneze ulinzi mzuri unapokwenda kumshambulia mpinzani wako. Kwa hiyo walikuwa wanajiamini, yani walikuwa na over confidence dhidi ya Coast. Wakaenda kuadhibiwa. Yote kwa yote, mimi naamini mpira ni heshima. Kwanza mheshimu mpinzani wako ambaye unacheza naye. Usimwandaleti kwenye kiwango chochote kile. Anaweza kukuadhibu na wewe ukabaki unashangaa, kwa sababu mpira wa miguu una matokeo ya kikatili.
Ndani.